Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali wakiwepo majini, mizimu ya asili ya jadi, lakini pia pamoja na malaika. Nguvu hizi tunasema ni viumbe wanaoonekana na viumbe wasivyoonekana, kwa sababu ni viumbe wasioonekana kwa macho. Sasa namna unatakiwa uweze kushirikiana nao, lazima uwe na nguvu au upewe karama ya kuona vitu visivyoonekana. Sasa siku ya leo mimi Dr. Mama Kavumo nataka nikupe elimu wachawi, namna gani wachawi wanaweza kuchukua nyota yako, au namna gani mtu ambaye anaweza kuchukua nyota yako na kuweza kuitumia. Lakini pia vile vile utajuaje kama nyota yako imechukuliwa? Utajuaje kama nyota yako imechukuliwa na wachawi? Naomba uweze kunisikiliza kwa umakini ili niweze kukupa faida au ili niweze kukusaidia. Watu wengi wamekuwa wakifilisika, au watu wengi wamekuwa wakifukuzwa kazi, au watu wengi pia wakishuhudia uchumi wao ukiporomoka na mwisho wa siku kupoteza kila kitu. Kinachotokea ni nini? Watu ambao wanakuzunguka au watu wako wa karibu ambao wanakuzunguka, huenda katika koo au huenda katika familia, kuna mtu amejiunga katika chama cha wachawi. Mtu anapojiunga katika chama cha wachawi, utambue kwamba tayari ameshakuwa ni adui. Iwe ni ndugu yako wa karibu, iwe ni kaka yako, iwe ni mama yako, iwe ni baba yako, iwe ni ndugu yako, iwe ni mtoto wako, iwe ni mtu wake yoyote. Lakini mtu anapokuwa ni mchawi na tayari amejiunga kwenye chama cha wachawi, basi tambua moja kwa moja huyo amekuwa ni adui ambao muda wowote, saa yoyote anaweza kukuzuru na kukusababishia shida ama matatizo. Sasa wale ndugu wa karibu ambao wanakujua wewe vizuri ndio wanaweza kuchukua nyota yako. Na kama nyota yako ni kubwa, mara nyingi kuna aina ya nyota ambazo zinapenda kutumiwa na wachawi. Ni aina ya nyota gani? Mara nyingi watu wenye nyota za moto, mtu mwenye nyota ya moto anapenda kutumiwa na wachawi, lakini pia mtu mwenye nyota ya punda, maana ni nyota ya kwanza, lakini pia inakuwa ni nyota yenye utawala mkubwa, anapenda kutumiwa na wachawi. Japokuwa aina ya nyota hii inakuwa ni ngumu sana kumilikiwa na wachawi, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa na nguvu ya asili ambayo imetengenezwa kinyota. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni namna gani utaweza kujua nyota yako imechukuliwa na wachawi? Mara nyingi ukilala usiku utaona unapendelea kuota, unapolala usiku unapendelea kuota unakimbizwa, au unapendelea kuotwa umechimbiwa kwenye shimo. Unapenda kuota unakimbizwa, lakini utaona ndoto zinazokuijia uko umechimbiwa shimo. Umechimbiwa shimo namna gani? Uko ndani ya shimo, kila unapojitahidi kutoka huwezi. Kila unapojitahidi kutoka, ukipiga kelele kuomba msaada, msaada unakuwa ni mdogo. Kwa nini? Kwa sababu wewe moja kwa moja utambue unakuwa nyota yako imechukuliwa na wachawi na inatumika katika kizimba cha kichawi. Kizimba cha kichawi ni nini? Kizimba cha kichawi ni sehemu ya makutano ya wachawi, ambapo wachawi hufanya shughuli zao, wachawi hufanya mikutano yao, na wachawi hufanya shughuli zao za kichawi, ndiyo kinaitwa kizimba cha wachawi. Kwa hiyo wachawi unapochukuliwa nyota yako wewe, sasa anayepeleka nyota yako katika kiamba hicho cha kichawi ni yule ndugu ambaye amepima nyota yako au anakujua vizuri, anachukua nyota yako kwa sababu nyota yako ni kubwa, nyota yako imebeba nguvu, nyota yako imebeba mamlaka, nyota yako imebeba daraja la mafanikio. Kwa hiyo anachukua ile nyota yako moja kwa moja, kwa sababu nyota yako ilikuwa inaangaza kwenye biashara, nyota yako ilikuwa inaangaza kwenye kazi zako, ulikuwa unapendwa na watu katika biashara, katika siasa, katika jambo lolote lile. Kwa hiyo ile nyota inachukuliwa kupelekwa katika kizima cha kichawi au katika mkao wa kichawi ili kuleta nguvu katika chama kile. Na anapopeleka nyota ile, yule aliyopeleka nyota katika utawala ule wa kichawi, moja kwa moja anakwenda kupandishwa cheo. Kwa hiyo wewe ambaye tayari umechukuliwa nyota yako na kupelekwa uchawini, utajikuta mambo yako yanaharibika, utajikuta biashara zako zinakufa, utajikuta kama ni kazi unakuta unafukuzwa kazi kwa sababu nyota yako imechukuliwa, inatumiwa na wachawi, na wachawi moja kwa moja kazi yao ni kuharibu. Kwa hiyo utajikuta uchumi unaharibika, utajikuta kazi zako zinaharibika, lakini mbaya zaidi utajikuta kila kitu chako ambacho ulikuwa uko nacho umekipoteza, kwa sababu tayari nyota utawala unatumika katika tawala ya wachawi, na wewe moja kwa moja unajikuta ni mtu ambaye unahangaika kupambana sana, hupati mafanikio. Lakini Mbali ya yote utaona unapendelea kuota ndoto umechimbiwa chini, maana uko ndani ya shimo, lakini kila unapojitahidi kutoka huwezi. Kwa hiyo hiyo ndiyo wachawi ambapo wanaweza kuchukua nyota yako na vile vile wanaweza kuitumia. Lakini hao ni wachawi. Tunarudi, mtu anawezaje kuchukua nyota yako? Yaani mtu anawezaje kuchukua nyota yako? Mara nyingi mtu anapokuwa unamkaribisha kwako, unamkaribisha katika biashara yako, anaona mafanikio na maendeleo yako. Kwa hiyo moja kwa moja atatamani yeye awe wewe. Kwa hiyo anaweza kwenda pia kwa mtaalamu akaweza kuchukua nyota yako na akaitumia, na wewe ukajikuta kama wewe ulikuwa ni mfanyabiashara, ukajikuta wale wateja wako wote ambao walikuwa wanakuamini, wale wateja wako wote ambao ulikuwa unafanya nao wewe biashara, unajikuta wanahama, wanakwenda kwa mtu mwingine, wanakwenda kwa mtu ambaye amechukua nyota yako. Utajikuta pesa zako hazikai, unajikuta zile pesa, kile kipato ulichokipata, kachukua utawala wako wa kinyota, kachukua utawala wako wa kimafanikio, lakini pia kachukua kimvuli chako. Moja kwa moja utajikuta wewe wale watu wote wanahama kutoka kwako, wanakwenda kwa mtu mwingine. Utasikia mimi watu walikuwa wananiamini sana, nilikuwa na watu wengi, lakini watu wote wamenihama mimi, wamekwenda kwa jirani yangu au wamekwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu yule mtu amechukua utawala wako, amechukua mafanikio yako, amechukua nyota zako, na ndio maana utajikuta mambo yanakuwa hayaendi, kwa sababu mamlaka ya utawala, nguvu ya mafanikio imeondoshwa kwako, imepelekwa kwa mtu mwingine. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba zangu 0712944434. Lakini usiache kusubscribe, usiache kulike. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo. Asanteni sana.